Sasa mic ina kazi gani?
Tumia mic.
Eh, tumia mic. Ungetoa tu wireless. Msaidie basi hapo wa kiume.
Habari za asubuhi. Kwa niaba ya management ya Konde Music Worldwide tunashukuru sana kwa kufika, karibuni sana. Lakini pia kwa sababu meneja mwenzetu Mchopa ameshatutambulisha, nichukue tu fursa hii kusema kwamba tunashukuru pia kwa kujitokeza kwa wingi wenu, na kwa sababu tayari tuko nje ya muda, nafikiri sasa Harmonize anaweza akatupitisha kwenye yale ambayo tumewaitia. Karibuni sana.
Wazee, habari za asubuhi. Tuko salama?
Fresh.
Kwani ukiitikia salamu kamera inayumba?
Fresh kabisa.
Okay, karibuni. Kama alivyotangulia kusema meneja Mchopa hapa, kumekuwa na late delay kidogo ya dakika kadhaa, lakini we good. I think we good to start. Mimi nitakuwa mwongeaji sana, lakini before mimi sianza kuongea, niwakaribisha katika uzinduzi rasmi wa Seek. Ukitaka kujua Seek ni nini, basi tutamkaribisha pia hapa ambaye ni mtendaji atazungumza, then mimi nitamalizia. So be welcome, bro.
Thank you very much. Harmonize said he's going to do it big, and he's doing it very big. And we're, you know, Seek is a live streaming platform, and we're very, very, very excited to partner with Harmonize to bring you exclusive concerts, music videos, and shows. You know, we partnered with one of the biggest artists in the world, one of the biggest artists in Africa, one of the biggest artists in East Africa. And for so long, what we've seen is East Africa, Harmonize, is doing the same numbers that we see in US, in UK, but they're not receiving enough recognition and enough financial compensation as they deserve. So Seek wants to bridge that gap. So if you look at our platform, we've integrated MTN, we've integrated MoMoPay, we're in the process of integrating M-Pesa, Tigo Pesa, to make sure that the artists can be fairly compensated for every single thing that they put out there. And what makes us extra special is we also have cryptocurrency on our website. So the artists will be able to create content, free content and paid content for all their fans. So we're very excited to partner with Harmonize. We have so many things coming out, and you know, our main aim is that whether you're in Tanzania, whether you're in the US, whether you're in the UK, you should be compensated the same way for your streams as, you know, all the artists. It shouldn't matter where you're from, you should be compensated fairly. So what we're doing is the platform gives artists to sell tickets to fans, you know, like they will if they're doing a concert anywhere else. And obviously we know COVID has, you know, slowed down the concerts and has slowed down so many things. So the platform gives all these artists a chance to put their content on the website, and the fans can support them, whether it is watching some of the free content out there or the paid content. So what I would say is everyone should register for free on www.seek.com. So that's ceek.com. So Harmonize, we're so excited to partner with you, and I can't wait for the world to see what we've been working on.
Mkalimani anaingia sasa. Kikubwa alichozungumza nisingependa kutafsiri, lakini ningependa tu kuzungumza the same topic na kwamba leo tuna launch Seek. Seek ni platform kama unavyoona platforms nyingine. I mean, kama unavyoona YouTube, kama unavyoona Spotify, kama unavyoona Deezer, kama unavyoona Audiomack na platforms zingine zote, lakini utofauti ukoje? Seek wana pay more kuliko platforms nyingine, lakini pia Seek ni platform ambayo unaweza kuweka content zako watu wakaangalia for free, au unaweza kuuza, yani kwamba ukitaka kuangalia video yangu unatakiwa ulipie labda $5 mfano, au ulipie 10,000. Na unalipaje? Unalipa through Tigo Pesa, Pesa, Airtel Money, nini, Easy Money, mitandao yote. So ni platform nzuri kwa watu ambao wako tayari kusupport wasanii wao, lakini pia ni platform nzuri kwa wasanii kuuza content zao na to be more paid. So unachotakiwa kufanya ni kudownload www.seek, ukatazama live concert. Mimi binafsi nimefanya live concert yangu nadhani at the end of June, kuanzia labda tarehe 30 au tarehe 31, nitaconfirm baadaye, itakuwa live, haitapatikana sehemu yoyote zaidi ya Seek. So the all East Africans, mafan, Team Konde Gang, Team Konde Boy na watu ambao wanasupport muziki wa Tanzania, ni wakati sasa hivi wa kudownload application Seek na uwe connected. Lakini pia wasanii wenzangu, Seek ni platform nzuri, ukiacha tu kwamba unauza na unauza content yako na watu wana stream unalipwa zaidi, lakini pia Seek imekuwa na fan base kubwa sana maeneo ya Europe, namaanisha Europe, lakini pia America. Ina maana watu wa huko ni platform ambayo wanatembelea sana mara kwa mara. So tuwe live kwa wasanii wenzangu kwamba hii ni platform kama platform zingine, lakini hii you get more paid. So ni wakati wa kuregister. Nadhani utaratibu wa kuregister utatolewa na wakurugenzi watendaji wenyewe wa Seek wako hapa. Nadhani watatoa taarifa au management ya Konde Gang kama partnership watatoa taarifa kwamba how to register na sehemu gani unatakiwa ufike uweze kuregister. So yeah, that's it. Welcome to the Seek, and this is Seek launch. Today we don't want to talk too much. One love. Any question?
Okay, you have said it's a free platform, right? So like, and we're gonna pay for other people, they're going to pay for it also, for the videos.
So it's free to register, and so the artists will put content, and some of them will be free, some of them will be paid.
Paid, okay, like, we would like to know how much will be the price for those who will be paid.
So yeah, go on. How much would?
Will be the price for those who will be paid? Like it's $100, $50, $20.
So that would depend on the artist and what they're putting out there and what content it is. So it will be affordable for everyone.
Are we expecting to having a branch in Tanzania?
So yes, of course, we've got Harmonize here, of course, yeah. So that's definitely something that we're working towards. Yeah.
Swali jingine hata kwa Kiswahili tuna
Watu wa Kiswahili.
maswali yameisha.
Mi naomba nitoke nje ya mchezo kidogo. Harmonize, juzi kati I mean, kama siku kadhaa zilizopita ulipost kuhusiana na watu ambao uliwashtaki kwamba wamesambaza picha zako, na moja kati ya watu ambao ulimtaja ni Baba Levo na baadhi ya wao, lakini pia tulisikia pia Kajala alikamatwa naye kwa upande wake. So far sio mbaya, tusikie kuhusiana na hilo limefikia wapi.
Tuongee kuhusu Seek bana.
Mashabiki zako wanapenda kufahamu kuhusiana na hilo pia. Samahani kama itakupendeza pia, samahani.
Anyways, kwanza kabisa swali lako kama ulivyosema mwenyewe kwamba umetoka kwenye mchezo. Labda nizungumze tu kitu kimoja. Hata sijui nianzie wapi. Mimi ni mwanadamu unajua, na hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu wanasema samehe 7 mara 70. No matter how it's pain, haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosewa, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kukufanya usonge mbele. Anachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yote ambaye alinikosea, nisingependa ku mention majina, lakini kwa yote ambaye amenikosea, at my side nilisamehe since day one. Swala la kupelekwa polisi, of course Harmonize ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wasanii, kuna mameneja. Lakini pia nisisitize tu kwamba ukiona mtu anakukosea, akikosea, ukiona unamkosea mtu afaa kupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na wewe, kwa sababu angeweza kurevenge au angeweza kufanya kitu chochote kibaya. Imagine baada ya zile video kuvuja, mimi nisingeenda polisi nikasema labda na revenge, kwa sababu mimi na Kate tulikuwa katika mahusiano, so nisingeweza kukosa hata video ya kwake yeye pia.
So vipi ninge revenge ingekuwa ni mbaya zaidi, lakini ukiona mpaka mtu anakupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na thabiti ambayo inampendeza hata Mwenyezi Mungu. Na nisisitize tu la mwisho niseme kwamba I believe on my side, kwa sababu nilisamehe since day one, hakutokuwa na kesi yoyote kwa yoyote ambaye amenikosea au amehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course kuna kosa la kisheria ambalo huenda ningelipwa hata fine. Kwa hiyo ina maana ningelipwa fine, maana yake nimeuza utupu wangu watu waone nilipwe pesa, au chochote ambacho ningeweza kuchukua, hatua yoyote ningeweza kuchukua isingeweza kufuta kwamba watu wameona utupu wangu. Kwa hata ningesema labda kila lohusika labda nimpeleke mahakamani nimfunge, isingeweza kufuta chochote kile. So on my side hakutokuwa na kesi, na naamini hata wanasheria wangu watakuwa pamoja na mimi, wataniunga mkono. Yeah, so yalopita si ndio tugange yajayo. Naamini chochote kitakachoendelea hakitofuta chochote, na mwisho wa siku itakuwa ni kuumizana, kukomoana tu. Yeah, that's it.
Kwamba umefuta kesi na kesi haipo.
Nasema hivi, hakutokuwa na kesi, wanasheria wanashughulikia. Thank you bro.